Hi everyone, welcome back tena katika jiko langu, na leo tunapika pilau la mayai. Kama unavyoona hapo niko na mafuta kiasi, hakikisha hunyimi mafuta kwenye pilau lako pamoja na vitunguu maji. Nitaweka vitunguu maji vyangu na kuvikaanga mpaka vitakapokuwa golden brown kama hivyo unavyoona hapo kwenye video yetu. Na nitaongeza kwa kuweka maji kiasi ili kufanya vitunguu viweze kulainika, kwa sababu hapo vinakuwa viko kama vigumu kiasi. Utaweka maji kiasi na kuanza kukoroga vizuri kama hivyo ili iweze kulainika. Baada ya hapo, kama unavyoona, nitachukua kitunguu saumu kiasi, alafu nitaweka hiliki punje mbili, mdalasini kiasi tu kidogo, alafu nitaweka na binzari nyembamba kiasi kama nusu kijiko cha chai mpaka kijiko kimoja cha chai. Na kama hupendelei spice yoyote ambayo nimeweka hapa, please unaweza ukaskip, so lazima kuweka, lakini inanogesha zaidi. Nitaweka njegere, hoho pamoja na karoti. Karoti nimekata pamoja na kukwangua kiasi, yani nimetumia karoti moja then nikakata pamoja na kukwangua. Nitakaanga vizuri hivyo viungo vyangu ama mboga mboga zangu mpaka zitakapoanza kulainika kiasi. Nitaweka bay leaves jani moja, alafu nitaweka na hiyo pilau mix kiasi cha kijiko kimoja cha chai. Hii pilau mix inasaidia sana kunogesha zaidi pilau letu. Baada hapo nitachukua mayai ambayo nimeyachemsha vizuri, nimetumia mayai matano na nitayakaanga vizuri pamoja na hizo mboga mboga zangu ama viungo vyangu kwa muda wa dakika kama 5 hivi mpaka 10 kwa moto mdogo mdogo. Kama umefika mpaka hapa, please nakuomba usiache kusubscribe, like, comment na share kwa marafiki na wapeze kufaidika. Muona, tutatoa sasa mayai yetu baada ya kupata ile aroma ama ladha ya viungo vyetu vyote. Nitaweka pembeni na nitachukua mchele ambao nimeuosha, nimetumia nusu kilo, na mchele niliotumia mimi ni basmati, unaweza ukatumia wa kawaida tu, hamna shida, na utaweka tu wote. Utakoroga tu vizuri, hakikisha usikoroge kuvunja mchele wako. Nitaukaanga mpaka utakapo maji kupungua, yani yale maji ambayo nimeyaosha yatakapoanza kukauka, nitaweka sasa maji mpaka yatakapofunika mchele wetu. Unaweza ukatumia supu, sio lazima kutumia maji, lakini kama huna supu unaweza ukatumia tu maji kawaida, hamna shida. Weka chumvi na hakikisha chumvi yako imetosha tu vizuri, na utafunika na kuacha yakauke maji kiasi. Kama unavyoona hapo mchele wetu umekauka maji kiasi na nitaugeuza. Kama umefika mpaka hapa please, na umependa video hii, naomba usiache kulike, inanisaidia sana mimi kunipa support ya kuendelea kuposti video. Baada ya hapo tutaweka mayai yetu baada ya mchele kukauka vizuri kama hivyo. Hakikisha usinyime maji mchele wako, mtotoka na kiini, kwa hiyo unauwekea tu maji kiasi ambayo yatatosha vizuri. Nitaweka tu mayai hivyo na kuyaingiza ndani ya mchele ama wali na kufunika takriban dakika 20 tu, moto uwe mdogo mdogo, chakula chako kinakuwa kiko tayari kama unavyoona hapo. Tutageuza, na mimi niliacha almost kama dakika 10 baada ya pilau langu kuiva, kwa ndo nikaja kuligeuza kama hivyo. Hakikisha usikoroge sana pilau lako ama mchele wako utavunjika vunjika na hautopata presentation nzuri kwenye chakula chako. Thank you so much for watching this video, na nawapenda sana sana, asanteni sana kwa kunifikisha subscribers 5,000. Yeah, thank you so much. Nawapenda sana sana. Kama unavyoona hapo chakula chetu kiko tayari, tumeserve na kachumbari pamoja na pilipili. Kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, please nakuomba usiache kulike, subscribe, comment na share kwa marafiki. Asanteni sana na nawatakia siku njema. Bye bye.